Wakati Rais anawaapisha viongozi pamoja na wakuu wa mikoa, alisisitiza kwamba kila kiongozi ni lazima atende haki kwa wananchi katika maeneo wanayohudumia, lakini pia kuondoa migogoro katika maeneo yao. Lakini kinachoshangaza, sisi wilaya ya Ngorongoro kwa wiki 5 sasa kumekuwa na migogoro inayosababishwa na mkuu wa wilaya. Amefika wilayani kwetu, amewakuta wananchi wana utaratibu wao wa kujiokotea na kupata mapato yao kwenye vibanda vilivyopo pembeni mwa barabara. Amewaagiza wananchi kuvunja vibanda vyao. Wakina mama ntilio wamevunjiwa vibanda, wakina mama wana mikopo kwenye vikoba, wengine wanayo kwenye benki, lakini mpaka leo wananchi hao wanalia kwa sababu hawana chochote, wamefilisika, hawana chochote kwa ajili ya kuweza kuwahudumia familia zao. Kwa nini haya yanatokea? Na mtu ukimuuliza anasema mimi sikutumwa kufanya siasa. Swala lingine, mnada wa juzi Ijumaa, wananchi wamegoma kupeleka mifugo kwa sababu wamefika wanataka kufoji mapato ya halmashauri. Wamepandisha kodi, ushuru kwa mbuzi kutoka shilingi 2500 mpaka shilingi 8,000. Na baraza la madiwani alijui, mwenyekiti wa halmashauri ajui, mkurugenzi ajui, na wanatumia wanajeshi kukusanya ushuru. Kwa nini hili linatokea Ngorongoro tu? Kwa nini wananchi wanafanyiwa haya? Serikali, kila mwananchi ana haki ya kulipa ushuru kwa maendeleo ya nchi, lakini Mheshimiwa Rais alikataza kukusanya ushuru au kodi kwa kutumia mitutu ya bunduki. Mboka maeneo mengine sasa hivi kumetulia na serikali inakusanya mapato. Kwa nini DC huyu aendelee kutumia mabavu na kuwaumiza wananchi? Mimi ni shauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala hili wananchi waruhusiwe kufanya biashara zao kwa uhuru. Kwa mfano kutoka mnada, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wewe unajua uwanja wa Waziri Mkuu Loliondo. Wananchi wanatoka kule chini, unapoingilia Loliondo ndio kuna mnada wa mifugo. Na wananchi wanatakiwa kuwa na biashara ya mifugo pale pamoja na bidhaa zingine.
Asante Mheshimiwa Shangai, kengele ya pili hiyo.
Lakini amefika ametenganisha minada yote miwili. Niombe Mheshimiwa Naibu Spika kwamba wananchi waruhusiwe wafanye biashara kwa uhuru, waache bugdha. Nashukuru Mheshimiwa.
Asante, unaweza kumwandikia barua. Mheshimiwa Zakaria, jiandae Mheshimiwa Kyombo.